Karibu tena. Kilimo cha samaki kimetajwa kama cha faida sana ikilinganishwa na aina zingine za kilimo, hali ambayo imepelekea mkaazi mmoja katika kijiji cha Esibembe, kaunti ya Busia kujitosa kwenye kilimo hicho. Kulingana na Jerald Orembe Otieno, alijitosa katika kilimo cha samaki baada ya kubaini kuwa kilimo cha samaki kina faida ya haraka. Mwanahabari wetu Janet Okumu alivalia njuga makala hayo na kutuandalia makala haya kuhusu kilimo cha samaki.
Licha ya kutomaliza shule, Orembe aliamua kujitosa kwenye kilimo cha samaki ambacho amebobea sana, kwani ameifanya kwa muda wa miaka 4 sasa na anafuga samaki aina ya tilapia na kambare au ukipenda mudfish kwenye vidimbwi vilivyoko shambani mwake na kingine ndani ya boma lake.
So nikaona samaki ni kitu ya muhimu sana, tena kwa mwili, afya ya mtu ni kitu ya maana sana, haina mambo ya chemical, haina sijui nini, but ukianza ukitaka kufanya ukulima wa samaki uko na gharama ndiyo ya juu, lazima ukuwe na pesa ndio uanze ukulima wa samaki. Juu kitu ya kwanza uwe na maji, juu samaki lazima iishi kwa maji, tena ile maji ambapo ni fresh water. Kitu ya pili kuchimba ponds iko na gharama ya juu, ambapo ukulima wa samaki lazima ukuwe na pesa. Eti unatafutwa, badala utafute mteja, mteja ndiye anakutafuta.
Hata hivyo, Orembe anatueleza jinsi alivyogharamika na changamoto alizopitia ili kuhakikisha anafanikisha kilimo hicho.
Kitu ambapo nilikuja nikapata ni mandege. Mandege, kuna mandege zinapenda samaki sana. Ndege zinapenda samaki hata kushinda mwanadamu. Sasa ndege walikuja, walikuwa wananisumbua sana, ndipo sasa nikaenda kwa serikali na serikali ikakuja ikanisaidia hii neti. Hiyo changamoto ya ndege ikaisha. Sasa niko sawa kabisa.
Akitueleza faida yake, Orembe amesema alianza na samaki 500 lakini kwa sasa vidimbwi hivyo vina takriban samaki milioni 10. Hii ni baada ya samaki hao kuzaana baada ya miezi 4, hatua inayosababisha yeye kupata faida nyingi mno.
Unajua samaki, tuko na samaki type mara mbili. Tuko na samaki zile za kuzaa na tuko na samaki zile si za kuzaa. Sasa samaki zile za kuzaa huwa zinaenda haraka. Miezi 9 unatoa yote, unatoa maji, unatoa zote, unauza at once, tena unaenda unanunua, unaweka.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.
Na